Kwa hilo. Ndugu zangu, naona leo nimeshashiba mchuzi, lakini si mmeona mchuzi ulivyokuwa mtamu? Kwa hiyo leo itabidi mfanye diet. Kwa hakika mimi nawashukuru sana waliotangulia kuzungumza sana, manake wameifanya kazi yangu iwe rahisi sana, na mimi naomba niifanye rahisi, tuchukue muda mfupi, lakini tuwe tumefahamiana na madhumuni na malengo yetu tuwe tumeyafikia. Na nianze pale ambapo wao wamemalizia kwamba baada ya uchaguzi, baada ya uite jina lolote utakaloita, lakini ulioitwa au uliokusudiwa uwe uchaguzi, sote tumeyaona, yamezungumzwa, sina haja ya kuyarudia. Lakini hatimaye tulikaa na wazee wetu hawa, wengi walikuwa wakitupigia simu, jamani, mambo si ndio yale yale, si ndio hao hao? Sisi tukaambia hawa sio hao hao. Tumekaa nao, tumefanya kazi nao, ni watu ambao sisi tunajua na tuna imani kwamba madam malengo yao ni kutafuta tutengeneze nchi, tuwapeni fursa, kwa sababu sisi ndio tunaloli tafuta na ndio muhimu. Na wao wito wao ilikuwa kwamba tumeshapita mambo haya mengi, sisi sote tunajijua tuliopitia, sasa ni wakati tushirikiane, tutafute dawa ya kudumu nchi yetu. Hivi sivyo tunakokwenda siko. Kila mmoja alikuwa anatueleza, mimi hali yangu hii, mwenzangu hali yangu hii. Sasa tulipofika hapa, tuna dhima, tuna dhamana, nchi hii tuinyooshe. Na sisi tukasema fahwa, tuendeleeni. Babu kayaeleza vizuri, na mimi ndio maana nasema naona leo kati kawapendelea, sijui mmemfukiza kitu gani. Lakini moja miongoni mwa tuliowahi kuyasema, kwa ndio aliwaambia hapa, tulizungumza kwa heshima, kuheshimiana, kustahiana na kwa kutizama mbele maslahi ya nchi yetu. Moja ambalo tuliwahi kulifanyia kama utani, na mimi binafsi nililisema, nikasema tuna bahati kuwa na Mheshimiwa Karume, kwa sababu Mheshimiwa Karume inaonesha ana mganga mkali kweli kweli, katika lile la kuonesha kwamba hawa ni watu wanaweza kutusaidia, kwa sababu alipoingia urais sote tunajua alianza kwa kutotambuliwa na upinzani, au sivyo? Na maneno mengi yakawa watu katika kupinga, kukawa na maandamano, watu wakafa. Mambo makubwa hayo katika nchi. Lakini bwana huyu huyu aliyeingia hivyo, wakati anataka kuondoka mwaka 2010, hawa hawa waliokuwa hawamtamu ndio walioandamana, sio CCM wenzake. Upinzani ndio walioandamana, au sivyo jamani? Si mnakumbuka? Ndio walioandamana, aongezwe angalau miaka miwili, aendelee kutuongoza, asimamie mambo haya. Sasa wewe kama sijui kama mganga wake aliwaroga vipi watu hawa mpaka wakabadilika. Lakini sisi tunajua, na mwenyewe alisema mnamjua kama ni mganga, na mwanae, na ni mganga ambaye akimtumia mtu yoyote hatofeli. Mganga wake ni ukweli wake, mganga wake ni uungwana wake, ukweli wake ni dhamira yake ya dhati.
Analolisema akalisimamia mpaka likawa. Mliona nyinyi, mnakumbuka wakati wa kwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, waliofanya kupinga, aliwaambia wewe hutufai, kaa pembeni, sisi tunataka kujenga nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachosema tu ni kwamba sisi tuliridhika kwamba tunaweza tukafanya kazi nao, wakatuongoza, na kweli wakatuongoza mpaka tukafika pahala pa kusema tumepata mambo haya. Tulizungumza ndugu zangu mambo mengi na mengine magumu kweli kweli, mpaka wakati mwingine unasema basi hata hili ndo ni gumu wao kulifahamu. Tulimeza na wao wakameza, maana sisi tulisema maneno mengine magumu, lakini yalikuwa kwa nia ya kutengeneza. Lakini hatimaye tukasema nini dhamira yetu? Dhamira yetu nchi yetu tuinyoshe. Uchaguzi ni jambo la mara moja. Anayetaka kujenga nchi hatazami uchaguzi. Anayetaka kujenga nchi anatazama hatima ya nchi, vizazi vinavyokuja na mustakabala wa nchi. Ukiipatia sahihi nchi hiyo utaitengeneza, na iko mifano mingi. Lakini kwa nini tukachagua kutengeneza nchi? Tulichagua kutengeneza nchi kwa sababu tunaona nchi inakokwenda siko, imeharibiwa. Nchi yetu tunaona imevurugwa na inaelekea kupelekwa kwenye kuvurugwa zaidi. Na tuna mifano mingi tunaitoa, tumeisema tokea wakati wa kampeni na tunaendelea kuisema kwamba nchi hii leo si ya kuwa hali zetu hivi zilivyo. Humjui aliyesoma asiyesoma, humjui aliyeajiriwa asiyoajiriwa, humjui nani aliyekuwa yuko huru. Sote tumekuwa kama tuko utumwani. Sote humjui. Wakati mwingine unajiuliza, huyu kijana shida kumkisia mtu umri wake nchi hii. Naam, naam, tumefikishwa hapo. Jana Mheshimiwa Mazrui alinitumia clip ya mmoja katika wakubwa wa Singapore, sijui kama ni waziri mkuu au waziri wao wa fedha. Siku hizi siwezi kuwatenganisha, ni waziri mkuu wa sasa wa Singapore. Alikuwa anatangaza wao muda mrefu wana mpango wa kuwakuza watoto wao, wa kuwahifadhi watoto wao, kuwakuza wakuwe katika mazingira yaliyokuwa wanatunzwa, wanalelewa, wanapewa maslahi yote na serikali. Sasa jana alikuwa anasema, anatangaza kwamba huu mpango tumekuwa nao muda mrefu, lakini watu hawaufahamu, maana una mizunguko mingi, lakini leo tunataka tuunyooshe. Na la kwanza katika mpango wao wanasema mtoto akizaliwa tu anapewa kwanza zawadi ya dola 10,000 zinatiwa kwenye akaunti yake. Naam, baada ya kuzaliwa tu, haitazami hali yake ya afya, haitazami mwanamke akizaliwa tu, wewe umezaliwa ni raia wa Singapore, dola 10,000 unatiliwa kwenye akaunti. Baadaye sijui unapewa mafao ya kulelewa dola 5,000, na mafao sijui ya matunzo dola 5,000, na kila mwaka unatiliwa kwenye akaunti yako dola 2,000 mpaka utimize miaka 16. Jamani, tumefahamiana? Huko ndio wenzetu waliko leo, huko ndio Leo wenzetu waliko. Lakini Singapore mwaka 65 walipotolewa kwenye muungano na Malaysia, maana hawa walikuwa kwenye muungano na Malaysia, wakalalamika we kudai haki zao kwamba Malaysia wakakasirika, wakaona hawa watatufanyia soko kidude chenyewe kidogo, maana Singapore ni ndogo kuliko Pemba, Pemba ni kubwa kuliko Singapore. Lakini leo ina nini population yake, idadi yao ya watu ni zaidi ya milioni 5. Mnafahamiana? Lakini kisiwa chao ni kilomita za mraba 750. Pemba ni 960 sijui na ushei. Sikwambii Unguja. Hawa mwaka 65 sisi tulikuwa mbele zaidi mara tatu takriban kwa uchumi kuliko wao. Singapore hawana hata maji, maji wanaagiza kutoka Malaysia. Hawana dhahabu, hawana chochote walichonacho. Kwa hivyo walipotolewa kwenye muungano, waziri wao mkuu alilia machozi, akasema watu wanaenda kuwafanya nini? Hawana ajira, watakwenda kufanya kazi gani? Lakini akasema nafanya mambo mawili. La kwanza ni kwenda kutafuta njia ambayo itaijenga Singapore, itajengea Singapore uchumi imara. Lipi tufanye? Wakachagua wenyewe kujenga bandari, viwanda vidogo vidogo, wakachagua masuala ya mafuta, mwenyewe naita kwa Kiingereza petrochemical industry. Wakatafuta katika visiwa vyao vidogo, kimoja wakakiweka hichi mahsusi kitashughulikia mambo ya mafuta, kijinchi hicho kidogo, lakini walivyojipanga. Na la pili wakasema tutakwenda kushughulikia utalii na rasilimali yetu, makao yetu makuu makubwa ya utalii katika nchi yetu, tutafute kisiwa kimoja tukifanye ndio hasa chenye kivutio kikubwa cha utalii. Walikuwa na kisiwa kikiitwa kisiwa cha maiti. Wakaamua hicho ndio kifanywe kwamba ndio kisiwa kitovu cha utalii wa Singapore. Imechukua miaka 7 wanapanga kitengenezwe kitumike vipi. Wameleta watu mapendekezo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio yakakubaliwa kwamba sasa hivi. Na la kwanza walisema madam tunataka kutengeneza utalii hatuwezi kukiita kisiwa cha maiti, tukibadilishe jina. Wakakiita hichi ni kisiwa cha raha. Inaitwa leo Sentosa. Sentosa manake is an island of tranquility, kwamba ukienda kule wewe enda kupumzika, kisiwa cha raha. Na leo tunavyozungumza kisiwa kile peke yake kinawaingizia takriban watalii milioni 15 kwa mwaka, na ni kisiwa Tumbatu ni kubwa, kilomita za mraba 4.7, hata 5 hakifiki. Tumbatu ni karibu kilomita za mraba 8, wale ni 4.7. Tumefahamiana? Watalii kwa ujumla Singapore leo wanaingia karibu milioni 21. Mapato yao ya utalii peke yake yanashinda bajeti yote ya Tanzania. Kisiwa kidogo, Pemba kubwa. Tukikaa tukumbuke hilo. Na kwamba mwaka 65 sisi tulikuwa tumewapita kiuchumi. Tumeelewana? Wao la kwanza ni hilo, walipata uongozi uliokuwa na maono wa kuijenga hii nchi.
Lakini la pili, na ambalo ndio ananukuliwa dunia nzima, anasema ukitaka nchi iendelee, na juzi nilisikia nukuu yake nyingine, lakini ya kwanza hii kubwa inayonukuliwa dunia nzima, anasema ukitaka nchi iendelee, la kwanza lazima uwe na honest government, yaani uwe na serikali yenye uadilifu ya kweli, ya watu wa kweli, inayosimamia mambo yake kwa ukweli. Kayasema na mengine mambo kama manne hivi, lakini nataka kulisema hilo moja kubwa. Moja kalisema by the way kwamba na ukitaka kujenga nchi lazima watu wanaoingia kwenye serikali, ndio haya aliyosema baba, wawe na uwezo, wawe na sifa, wenyewe wanaita meritocracy. Sema huo ndio uchawi wao, hiyo ndio miujiza yao, hicho ndio kitabu chao. Huwezi kujenga serikali unaotaka ije isimamie uchumi, itunge sera nzuri za uchumi, itunge mipango mizuri ya uchumi, itunge sheria nzuri, kama kuna watu ambao wana uwezo kwa kazi zile utakazowapa. Mwingine inawezekana hana uwezo huo, mpe kazi nyingine, usilazimishe. Fundi cherehani akawe muashi, hayawezi kuwa. Au vipi jamani? Ndio anachosema fundi cherehani mweke ashone nguo. Lakini leo tunayaona humu. Naam kabisa. Hayo ndio wao uchawi wao. Sasa na sisi tunachosema ndugu zangu kwamba hao walifanya miujiza gani? Leo Singapore, wala sio leo, nilikuwa nawaambia kule kusini na hapa katikati lazima yasikie pia kwamba Singapore hawa ambao walitolewa kwa idhaa, maana yake walitolewa kwa jeuri kabisa. Kwa mnaza. Naam, watu wa mjini bwana, raha yenu ndio hiyo. Maneno yetu ya kishamba shamba kidogo. Babu anasema, alikuwa akisema kwenye vikao, jamani, wakati mwingine mnatufahamu maana lugha zetu za Kitumbatu hizi. Sasa baada Singapore walitolewa hivyo kwa kauli moja, bunge la Singapore la Malaysia lilitupiga kura 275 kwa kauli moja, akasema hawa watoke tu waende wakafe. Lakini mwaka 96 hawa hawa waliowatoa ambao ni wakubwa mara 400 kuliko Singapore wakarudi wakaenda kupiga magoti kwa Singapore, tusaidieni, tutaumia, tutazama. Mwaka 96 Malaysia waliingia kwenye mtikisiko wa uchumi, sarafu yao ringgit ikayumba. Wakaona, wakashauriwa, nendeni, twendeni tukakae na Singapore watusaidie. Na jamani, haya hatuyasemi, ndio anayosema makamu mwenyekiti, vijana someni haya, TikTok sawa, lakini haya mengine yasomeni tuijue dunia. Kuna bwana mmoja yeye alikuwa mshauri wa Mahathir, waziri mkuu wa Malaysia wa uchumi. Yeye ndo alomshauri kwamba tukakae na Singapore watatusaidia, watusaidie. Wakenda alhamdulillah, wakasaidiwa, uchumi wao nao ukakaa. Sasa bwana kaandika kitabu kinaitwa Notes to the Prime Minister. Bashabani, ukija kule nyumbani wewe njoo nitakuwazima. Ukisoma. Kaeleza haya, si mambo ya kijiweni, ya vijiweni tuachie wengine. Sisi tunasema jambo ambalo lipo tunalijua.
Tazama nchi kidogo kama hicho. Malaysia ni zaidi ya kilomita za mraba 300,000 na wana uchumi, wana rasilimali za kila aina pamoja na mafuta na gesi, lakini ilibidi warudi kwa Singapore. Tunafahamiana, lakini
Tuyaone hayo. Hayo ndio sisi viongozi wetu tuliorithi kwa wazee wetu akina Maalim na wenzake, haya tumeyakuta kwao kina Wabduni, ndio hayo tunayoyasimamia leo.
Tuitazame dunia iliko, tuone Zanzibar inaweza ikafika wapi, lakini haiwezi kufika kama hatujaitengeneza. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya yote ninachotaka kusema, tulichokizingatia sisi ni kujenga mustakabala mwema wa nchi yetu. Tuliokwenda kukaa tukasema tunakubaliana nayo ni mambo ambayo yataijenga nchi yetu. Na mambo hayo yepi? Tuliyasema, najua wengi wana, lakini naomba hapa niyarudie. Tulikubaliana kwamba haya kama tutakwenda kuyatekeleza yatasimamiwa kweli, haya yatatuvusha nchi hii, tutaweza kuibadilisha. La kwanza tulisema watu wamevunjika moyo, watu wamekosa imani na mifumo yetu yote, ikiwemo mifumo ya uchaguzi, mifumo ya serikali na mifumo ya utoaji wa haki. Tuchukue hatua turejeshe imani yao. Na hatua ya kwanza kurejesha imani ni kwenda kuwahakikishia kwamba viongozi wa pande zote mbili tuko tayari, tumeamua kwa pamoja, haya twende tukayasimamie, tunyoshe nchi yetu. Ndio sababu likaja lile tamko la pamoja. Tumeelewana? Ndio msingi wake. Tukawa tumekubaliana kwenye hilo, tumeelewana. Ndio maana ukisikia ile tamko la pamoja, lile ni katika sehemu ya makubaliano, halikuja tu likaandikwa, lina msingi wake na msingi wake ni huo. Hilo ni jambo la kwanza. Yatakuweko pengine na mengine ambayo yatasaidia katika hayo, hayo ni mambo ya baadaye. Lakini jambo la pili tulisema mzizi wa fitna wa nchi hii ni uchaguzi, na yale yale ambayo kayasema babu. Sisi tulipoitwa na hawa wazee hatukupeleka madai, tuliwaambia sisi tunavyoona hakukuwa na uchaguzi, lakini hatutaki sisi tulalamike. Tunawaomba kama kweli nia yetu ni nchi hii ni kuinyoosha, mwende wenyewe nyinyi kwa taratibu zenu, ndani ya muda mtakaoona wenyewe unawafaa, kama ni mwaka, miaka miwili, kama miezi 6, kama mwezi, mwende mkapite humo, muulize, amtengeneze utaratibu, muelezwe kwani uchaguzi kulikuwa na nini. Tumefahamiana? Lakini hilo walipoona wao, basi tuelezeni hayo kwanza mnaoyajua nyinyi. Kwa hivyo hatimaye tukakubaliana kwamba tutafute wataalamu, watu huru, waje wapitie, wachunguze huu uchaguzi uliendeshwaje, ilikuwaje, kulikuwa na tatizo gani, shida iko wapi, na kama tunataka haya sirudie, parekebishwe nini na nini na nini na nini. Tumefahamiana jamani? Hilo la kutengeneza au la kubomoa? La kutengeneza, si ndio? Kwa hivyo hilo ndio la pili tuliloona kwamba likisimamiwa likatekelezwa, nchi yetu tutaweza kuinyosha. Madhumuni haya si kwenda kuamua kwamba ili jimbo lilipatikana sivyo, kwa hivyo lirejeshwe. Alikuwa na tamaa hiyo, tunamwambia mapema ajue kwamba hayo tutayapata kwa njia ambayo tumeichagua ya kisheria ya kupitia mahakamani. Lakini hili litatusaidia kutupa namna ya kurekebisha mambo haya.
Jambo la tatu ni kufanya marekebisho au mageuzi ya chombo kinachosimamia uchaguzi, yaani tume yenyewe, secretariat, pamoja na mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi. Na mapendekezo ya msingi tutayapata wapi? Tutayapata wapi jamani? Kutokana na tume hii itakayoundwa kuchunguza yaliyotokea, yaliyojiri katika uchaguzi, na mengine ambayo tutaona haya nayo yanahitaji. Lakini jambo la tatu tulilokubaliana hilo tumelifahamu, zuri si zuri, tunalikubali hatulikubali. Jambo la nne, ndugu zangu, ni kuanza mchakato wa kutunga au kupata katiba mpya ya Zanzibar. Wengine atakwambia kwamba katiba lakini si tunayo. Ni kweli tunayo, na katiba hii tuwe wa kweli, kama ikipata watu wenye nia ya dhati, hii inaweza ikatupeleka. Lakini inaanza shida. Ni kama vile unavyokwenda kwa mtu unayemwamini. Mimi leo nikienda kwa Idi Calypso, nikwenda kwa, naweza nikachukua hata milioni 10, 20, hatuandikiani karatasi, au sio? Au sivyo? Si tunao watu wa namna hiyo? Kwa sababu yeye ana imani sitokuja kumrusha, na mimi nina imani kwamba hatakuja kuniambia alinipa 20 badala ya 10. Ingawa maelekezo ya dini yetu tukiabiliana kama hivi tuandikiane, lakini kibinadamu sasa, na katiba nayo ni hivyo hivyo, katiba nayo ni hivyo hivyo. Ukipata watu waungwana, wakati mwingine hata hayamo kwenye katiba au sheria, lakini anasema hili tusifanye hivi, halitojenga. Ndio maana ya uongozi ni kutumia hikma. Wakati mwingine haipo hata ndani ya katiba, lakini wakati mwingine ukipata watu wenye hekima, wana ukweli wa kusimamia haki, limo ndani ya sheria, lakini anasema hapa sheria inabana sana, hapa tukifata sheria huyu mtu hatopata haki yake. Kwa mfano mzuri mimi nataka niwape leo, kwa mujibu wa sheria zetu, ukenda ukiandikiana umenunua ardhi au nyumba, kama makubaliano yale huku yasajili na ukalipia kodi ya stempu, hayo makubaliano hayakubaliki kwamba ni ushahidi. Sio, tumefahamiana? Ushatoa milioni zako 50 mkaandikiana, na wakati mwingine watu wanaandikiana mbele ya wanasheria, lakini hawashauri kwamba hili ni suala la manunuzi au muamala wa kununua ardhi. Sheria inasema lazima ukasajili, lazima ulipie kodi ya stamp. Ukichachiwa ndio waraka huo unaweza kwenda kuutumia mahakamani. Sasa ukiwa leo likitokea jambo, haki kweli ndiyo ukose haki yako kwa sababu ya kwamba hukusajili au kwa sababu hukulipia stempu. Ndio hapo inapotokea watu wengi Waingereza wakaanzisha mfumo wanaita equity, yaani sharia na huruma, sharia na huruma. Lakini sharia na huruma inataka yule msimamizi wa sharia awe mkweli, awe mdhati, utapata haki yako, pamoja na kwamba sheria inasema hapa bwana, huu si ushahidi, lakini itatafuta namna nyingine ya kuchukua ushahidi, ya kuthibitisha kwamba pamoja na makosa haya, lakini hii ni haki yako. Sasa na katiba ni hivyo hivyo, hata pale pale, lakini bado ukiwa na mtu mkweli muadilifu. Lakini ukipata mtu si mwadilifu, ndo kama hivyo, kakupa milioni 10, umempa milioni 10 kwa sababu tu hapakuwa na shahidi, kwa sababu hamkuandikiana, atakwambia, atakurusha au vipi? Sasa huyu Yeye na Mungu wake, lakini kwa hapa duniani ndio keshakurusha. Kwa hivyo na sisi tunasema katiba iliyopo sawa, lakini kwa ilivyokaa hii, kama ukipata mtu ambaye si mkweli, si mwadilifu, basi hii mtaendelea kurushana, kwa sababu ndani ya katiba, ndugu zangu, mkatiba ndiyo muongozo, ndiyo mkataba wa namna viongozi waendeshe nchi waliokabidhiwa na wananchi, wasimamie hazina, wasimamie mambo ya nchi, kwa sababu katiba ndio inayotengeneza, inayotambua haki yako na wewe kukwambia namna gani haki yako ukaidai. Kama hakupata watu waadilifu, basi haki yako huipati. Tawaeleza hapo mbele kwa nini. Lakini katiba ndio inayotoa madaraka kwa kiongozi wa nchi, rais. Rais ndiye anayechagua mawaziri, ndiye anayechagua makatibu wakuu, wakurugenzi. Rais ndiye anayechagua jaji mkuu, ndiye anayechagua majaji. Rais ndiye anayechagua mkurugenzi wa mashtaka. Rais ndiye anayechagua mufti, ndiye anayechagua kadhi mkuu. Rais ndiye anayechagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamishna wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, halafu akakaa kule akisema mimi mgombea. Ndani ya katiba hiyo. Eti timu moja ndio imechagua uwanja, refa, linesman, makamisa, ikachagua hata na wakati wa mpaka wa viara pia anasema hao ndio watakuwa viara. Halafu anaingia uwanjani anakaa kule anasema mimi nakuja kushindana na huyu. Hivi kweli tungekuwa na ligi nchi hii kama kungekuwa na utaratibu? Lakini ndio katiba yetu ilivyo, ina mambo kitu cha ajabu, kitu cha kituko. Sasa pamoja na hayo, ukipata kiongozi mwadilifu anaweza akayafanya hayo na kukaa na ushindani wa haki, kwa sababu ukishakumchagua huyu mtu anakuwa yeye mwenyewe uhuru wake. Ukipata watu, ukichagua kweli watu waadilifu, hawatokubali kuendeshwa. Ukichagua hao watu unaosema, aliosema waziri mkuu wa Singapore kwamba uchague watu wenye sifa wanaoiweza ile kazi. Hapa hutafutwa yule ambaye anaonekana kwamba ama huyu dhulma anaiweza, pamoja na kwamba ni mwanasheria. Ndo akaambiwa wewe bwana, kazi hii tutakupa wewe. Ndio maana unajiuliza watu wote waliopo Zanzibar lazima awe fulani ndio mkurugenzi, lazima awe fulani. Sasa tunasema kwa huku tunakoelekea hili jambo tunaona litakuja kututia kwenye mashaka. Hii katiba ikiwa inatoa mamlaka hayo itakuwa imetengeneza ufalme, sio tena urais ndani ya jamhuri. Hili jambo ndugu zangu, mnaona nyinyi linafaa kwa mazingira yetu au halifai? Hili la kwamba rais kiongozi ana mamlaka yote haya linafaa halifai? Tumefahamiana? Sasa hayo yamo ndani ya katiba. Rais ndiye anayechagua majaji wote wa mahakama. Kazi ya mahakama kubwa ni nini? Ni kwamba wewe unapodhulumiwa haki yako, iwe na mtu au na serikali, wewe uende mahakamani ukadai haki yako. Sasa inategemea utakutana naye mahakamani. Akiwa mtu wasiwasi, anaweza kuwa na madigirii tele, lakini digirii si uadilifu. Tumefahamiana? Tunawajua wana digirii mpaka zinapukutika, lakini leo akiambiwa huku utamkuta anasema hivi tena, wengine huitwa maprofesa. Leo akiambiwa hivi Leo kasema hili, kesho yuko hili, kakaa kama kivuli. Maana kivuli urefu wake unategemeana na jua. Kuna saa utakikuta kifupi kipo hapa chini ya miguu, au sivyo? Wewe jua likitenguka nacho kimerefuka kidogo, jua likiwa upande huku nacho kiko huku, jua likiwa hili uko huku, ukigeuka nyuma kinakaa mbele, ukilielekea kinakaa nyuma. Wakati mtu ndio yule yule, mara fupi, mara kirefu, mara mbele, mara hata hajulikani. Sasa na watu wako wa namna hiyo, wana elimu kubwa, lakini wamekaa kama kivuli, wanatazama jua liko wapi. Tena wana maneno wakati mwingine matamu kweli kweli. Sasa hawa hawafai na wanajulikana, sio kwamba hawajulikani. Na wenzetu mahodari wa kuwatafuta, nadhani wana orodha yao, maana kila anachagua sema hey, huyu amemtoa, walimjuaje? Tumefahamia sema utaratibu wa mtu mmoja kuwachagua watu wanavyotaka yeye, huu haufai, lazima uende ukabadilishwe. Na ndio maana unaona Varage hii tumefungua makesi mahakamani, si ndio? Wengi mlisema mnakwenda kufanya nini? Kwa sababu si mnawajua, si mnaijua. Lakini sisi tukasema hawa dawa yao tumeanza kwenye kampeni, tukaondoa mtandio, tukaja tukaondoa na mengine na mengine, tukasema hii iliyobakia hebu nayo tukaiondoe, watu wakae raba kitana wawaone hawa watu wa namna gani. Hatusemi tu, sijui mmenifahamu. Naam, maana tukisema mengine hasa tukasema hawa tusiwabakishe, twendeni, ndio watu watapata kuwajua, dunia itapata kuwajua. Wamejisema wenyewe, wamejishtaki wenyewe. Lakini tunasema mpango huu usiwemo tena kwenye katiba yetu hii mbaya, nchi haitokwenda. Kwa sababu mahakamani hakwendi kesi za siasa tu, mahakamani kuna kwenda kesi nzito za watu walioleta pesa zao katika nchi hii kuwekeza. Mimi nilikuwa wakili pia, walipokwisha kunifukuza nikasema nichukue nyavu nikavue, ndio unayojua, au sio? Na mavuvi yangu mahakamani, na wateja wangu wengi walikuwa wanao wana CCM, wengine hao wakiwa kwa Tanzania. Ananiambia hao nakufukuza hao, lakini we nikamwambia biashara bwana, Mungu wake faida, au sio? Naam. Si ndio Wachina leo wanaotengeneza misala, si ndio wanaotengeneza tasbihi? Ni Waislamu hao. Eti jamani, ndio biashara ilivyo. Lakini mimi nina kesi tumekaa nao miaka 7 mahakamani, haitolewi uamuzi. Siku nilosikilikana tu nimeondoka, mtu kaliwa mapesa chungu nzima karibu bilioni 3 zimepigwa kikumu. Naam, anazodai haki yake, na hii mimi nitakuwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alionewa, na kaonewa kwa sababu wale kwa wakili wake labda alikuwa akisimamia kikweli, basi kaondoka kapata kazi nyingine, ndio nichukua huku kwa makamo wa kwanza. Kwa hivyo leo sisi hatuwezi kudanganywa mahakamani. Mnamjua ji wetu analala akiamka mahakamani, tusiyajue aliyoko mahakamani. Mimi wengi walioko mahakamani ni watu nimewaajiri, nimewafundisha, nimewaona na wajua wanavyofanya kazi. Kwa hivyo tunasema hili hasa, hiyo ni mahakama, lazima tukatengeneze mahakama itakayotumikia uchumi, itakayotumikia haki za watu kwa uadilifu, watu wakawa na imani. Nikenda mahakamani haki yangu nitaipata tena ndani ya muda mfupi. Lakini kubwa, na naomba hili nimalizie kwenye eneo hili, ni kwamba jamani, ndani ya katiba Ndio kumewekwa utaratibu wa mmoja kumchunga mwenzake. Hii katiba yenyewe yetu imesema tutafata mfumo wa kugawana madaraka. Mahakama kazi yake isimamie sharia, kutafsiri. Serikali isimamie sera na maamuzi mengine na utekelezaji wake, na baraza la wawakilishi kazi yake iwe ni kuichunga serikali. Tumefahamiana? Maana serikali ndio iliyopewa mamlaka ya kukusanya kodi zote za nchi hii. Leo tunakusanya takriban dola bilioni 1.3, au sio profesa? Ake trilioni karibu 3 na, lakini anayepewa mamlaka ya kuzisimamia ni nani? Ni serikali. Anayepewa mamlaka ya kuzigawa ni nani? Serikali. Anayepewa mamlaka ya kuzitumia nani? Serikali. Aliyepewa mamlaka ya kutoa taarifa amezitumia vipi ni serikali, kwa sababu anayesimamia matumizi ni CAG, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Lakini huyu anateuliwa na rais, na hii ni sehemu ya serikali au vipi? Sasa baraza la wawakilishi, ardhi yote ya nchi hii imekabidhiwa mikononi mwa rais kwa kupitia waziri wake. Kwa hivyo atakuja atakwambia sije mali ya serikali, iwe ndivyo iwe sivyo. Huyu ndiye anayetoa leseni za biashara, huyu ndiye anayekuza kuja kukwambia hapa jenga, hapa usijenge. Ni nani? Serikali ndio inayoajiri, ndio inayotunga sera zote, ndio inayosimamia sheria zote za nchi. Sasa lazima iwe na chombo madhubuti cha kuichunga. Huwezi kwamba mtu umempa dume la ng'ombe mkali mwenye mamlaka yote, maana serikali ndio ina wataalamu wote, halafu ukenda ukampa mtu na kamba ya mgomba aliokuwa akiangaliwa tu na yule ng'ombe anakwenda mbio bwana, tena usimkalie karibu, anaweza akakuangusha. Mchunga wake ni nani? Ni baraza la wawakilishi. Ndio dunia nzima livyo. Baraza la wawakilishi linatakiwa liwe na mamlaka ya kuunda kamati, kwa mfano, ya uchunguzi kwa jambo lolote la serikali, ya kuleta hoja yoyote ndani ya baraza ijadiliwe, ya kuleta hoja yoyote ya kuhoji jambo lolote la serikali. Ndio lenye uwezo wa kuidhinisha matumizi, ndio lenye uwezo wa kuidhinisha ukusanyaji wa kodi, kwamba kodi hii sawa itozwe, kodi hii si sawa isitozwe. Tumeona jamani? Na ndio maana mzee Jumbe alipokwenda kulizindua alisema hii ndio ngome ya wananchi. Wananchi nyinyi, si sote tutakwenda kuihoji serikali. Tuliowapa kazi ni nani? Wawakilishi, kwa niaba yetu sote. Waihoji, waichunge serikali. Wao ndio macho yetu, wao ndio akili yetu, wao ndio mdomo wetu, watusemee. Sasa lazima uwe na chombo madhubuti cha baraza la wawakilishi. Sasa inategemea kitapatikana vipi? Kitapatikana kwa uchaguzi, au sio? Sasa leo ukiwa na wawakilishi ambaye huyo anayetaka kuchungwa ndiye ambaye anamchagua kwamba wewe ndio utakuwa mwakilishi, tena katika mazingira ambayo wewe mwananchi, wananchi nyote 5,000, 6,000, 10,000 mmesema sisi tunamtaka huyu, lakini huyu mwenye serikali ambaye ndio atakwenda kuchungwa atasema huyu akiingia barazani watanihangaisha, takuwa siwezi kula kwa raha, namtaka huyu, maana huyu namjua bubu, na huyu ana kanuni akila hasemi, kimya. Kwa hivyo nikishakumpa ulaji huyu kimya, Hatosema mnawasikia nyie? Hawa kwetu 14 sijui wangapi, nasikia kishindo chao, kwa sababu wamechaguliwa kweli na wananchi na wanakwenda kufanya kazi hiyo. Sasa ndio maana nchi hii tumefikishwa pahala, mwananchi wewe huna kauli, huna wa kukusemea, kwa sababu uchaguzi unafanywa, anayechungwa ndiye leo anachagua nani aingie baraza la wawakilishi, iwe ndugu yake, iwe dada yake, iwe sijui shemeji yake, iwe nani, ndio wanaokusanyana wakaweko na wanakwenda kule, na wengine wana nini. Nilikuwa naambia kuna jamaa yangu mmoja, profesa anamjua vizuri, alinitumia message ananiambia, mheshimiwa mjomba, nakuomba ondoa mkono wako nipewe jimbo mie. Yeye kagombea ubunge. Mgombea wetu sisi ana kura zaidi ya 5,000. Yeye anasema mimi kura 400 nilizo nazo zinanitosha, nitapewa jimbo. Lakini wewe ndo unaambiwa umeweka mkono wako, umesema jimbo lisije likatoka. Tona nipembejea mjomba, ondoa mkono wako. Watu walivyokuwa. Kuna jimbo moja kule Pemba, sijui Chambani au wapi, mtu hakupewa jimbo la wizi. Bwana homa hakujuiliwa. Naam, kilio siku tatu. Na ziwani. Hizi hadithi ziko nyingi tu. Tunasema tukija tukitoa ripoti yetu ya uchaguzi, hii dunia itapata comedy moja kubwa sana. Maana ni mambo ya ajabu. Lakini kwa ufupi ndugu zangu, tunachosema hapo leo ndio tulipo, chombo cha kuichunga serikali kama hakipo, si madhubuti, kinachaguliwa na wale ambao wanakwenda kuchungwa, nchi hii italiwa, itabakishwa wapi? Naam, watu wataogopa nini? Sheria zitakuwa na faida gani? Zitakuwa na nini gani? Nilikuwa naambia kule, niliwaambia kusini kule kwamba tena na wao wenyewe wanafikwa wakati mwingine. Kuna bwana mmoja yeye alinifuata, ananiambia, bwana mheshimiwa, mimi nimeleta basi mpaka limefika hapa Unguja, limenigharimu milioni 90, kiinua changu mgongo chote, mke wangu kaniongezea, watoto ameniongezea, mpaka nimepata pesa milioni 90, nikaleta basi. Nikasema alhamdulillah, sasa mambo watoto watapata na mimi maisha yatakuwa fadhali. Sasa sijatimiza hata miezi 6, nishakata kila kitu na leseni zote, nimeambiwa weka pembeni, unakuja umeme. Sasa ananiuliza mimi, yali kwa upande huo laiti mngemjua mngecheka kweli kweli, maana alikuwa akitusimanga kweli kweli wakati wa kampeni. Hasa ananiuliza hizi sheria zenu vipi kwani? Naambia nikuulize wewe, sheria zenu vipi kwani? Nikamfahamisha mimi, sheria nchi yetu, hata kama hiyo biashara ni ya serikali, serikali nayo ikifanya biashara haiwi tena serikali. Ndio kanuni ya kidunia. Serikali inakuwa serikali ikifanya kitu inaitwa sovereign function, zile kazi za userikali ndio inakuwa na kinga. Lakini ikifanya jambo jingine ambalo si la userikali, non-sovereign function, hapo inapanwa na sheria kama mtu mwingine, anakuwa kama mtu binafsi. Serikali inafanya biashara ya benki, inafuata sheria zote. Hakuna sheria za serikali peke yake kwa benki isipokuwa benki kuu, kwa sababu ile si benki ya biashara. Serikali inafanya biashara ya usafiri baharini, mbona hawajaambiwa wengine wakae pembeni? Kama una bomu, una mashua, una sijui boti, sijui si wako wanafanya biashara kule bara, si kuna mwendo kasi, wengine si wanafanya biashara eti jamani.
Kuna SGR, wengine wameondoka. Kama mtu binafsi na una uwezo wa kujenga SGR, jenga. Ndiyo kanuni ya kidunia, na ndio kuna baraza maalum. Kama wewe una malalamiko, serikali haiwezi kumuondoa mtu kwenye biashara huria. Tuna sheria hapa inaitwa fair competition, yani ushindani wa haki, na kuna baraza kama mahakama. Peleka malalamiko yako, utasikilizwa, haya yatazuiwa. Anasema nchi kuna baraza wenyewe kwa ng'ombe kageuka bwana, kampiga mchunga na akapiga mchunga. Haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kwa sababu hakuna mchunga wa serikali. Na siku ya tatu kanipigia simu juzi tu, ananiambia bwana, nchi ina mambo kweli kweli. Naambia unajua wewe, mimi ndio maana niko huku, nilikuwemo humo miaka 25, sijawahi hata siku moja kupewa hata onyo la mdomo, lakini nikaondolewa kwa idhaa. Nikasema alhamdulillah, Mungu kafunga huku, bila shaka lazima kafungulia kwengine, na naamini kutakuwa bora zaidi. Na kweli alhamdulillah. Sasa ananiambia bwana, nchi ina mambo kweli kweli. Mambo gani? Hazungumziki hata kwenye simu. Lakini ukweli kwamba kumbe ile biashara hata si ya serikali bwana. Nikaambia kwa serikali si ya serikali, mtajua na wenyewe. Lakini ninachokuambia hata ingekuwa ya serikali bado kuna sheria, haipaswi watu wengine wakae pembeni. Tumefahamiana yote kwa sababu watu wanafika kufanya haya kwa sababu hakuna wanayemuogopa, si wanajua wameshaweka wenyewe watu wahewadha. Ndio maana ndugu zangu tunasema lazima tuwe na katiba mpya, tuweze kuwa na chombo madhubuti, chombo chenu madhubuti, ngome yenu iwe madhubuti, kuwe na nidhamu ya kuendesha nchi. Na nidhamu ya kuendesha nchi ni serikali kuwa na watu wenye uwezo, kama wanataka wasichague watu labda kwa sura. Ukishakuwachagua watu wenye uwezo, hutoliogopa baraza, kwa sababu baraza haliji kupambana na wewe, linakuja kukuhoji. Kama una hoja ni mkweli, unaliogopaje baraza? Na mimi hili nitalisema kila ninapokwenda, katika kuthamini hilo kwamba nchi hii haitonyooka mpaka tuwe na baraza madhubuti, kwa sababu ndio chombo cha wananchi, ndio chombo cha kuinyoosha serikali. Tulipokuwa tunakaribia kwenye uchaguzi, huyu bwana makamu msimamo wake yote yeye hataki, anasema yeye hataki uwaziri, hataki chochote. Yeye anachotaka abaki kwenye chama, ajenge chama na chama kiihoji serikali. Nikamwambia sawa, msimamo wako, lakini sisi msimamo wetu kwenye chama ni kwenda nchi hii kuipa serikali itakayoendeshwa, nchi hii kuinyoosha, na bila kuwa na baraza madhubuti, sisi tutakaoingia serikalini tutafanya pengine kama haya wenzetu, pengine zaidi. Lazima tupate mchunga madhubuti, na mchunga madhubuti ni baraza la wawakilishi. Mimi nasema tukiunda serikali, inshallah lazima ukawe spika wa baraza la wawakilishi. Jamani, hilo mnaliunga mkono au vipi? Limepita kati, si ndio? Kwa kauli moja nilikuwa sahihi, si ndio? Mwenyewe shahidi huyu bwana. Nilimwambia kwa sababu ninajua ukiweko kule tutakuwa kweli na baraza la wawakilishi. Akipinda omo utamwambia hapa sivyo. Akipinda sijui nani utamwambia sivyo.
Baraza litaweza kufanya kazi yake, na ndio tunavyotaka. Tumefahamiana? Maana yoyote atakayokuwa, mimi nikiwa leo sintakaa muda mfupi, lakini tunachotaka tujenge nchi, tuweke misingi ya kwamba hivi ndiyo nchi inavyoendeshwa. Tumeelewana? Huo ndio ukweli wetu. Mimi siogopi baraza kwa sababu nasema nafanya kwa jitihada, lakini unaweza kuwa na rais mwadilifu kanyooka, una uhakika atakuwa na mawaziri walionyooka? Baraza si ndio kazi yake kuwahoji? Kwani kila linalofanywa na serikali limefanywa na rais? Lakini waziri kanyooka, si makatibu wakuu si ndio watendaji? Sasa una wasiwasi wa nini makatibu wakuu kwenda kuhojiwa? Mmefanya pamoja. Kama mtu atabeba mzigo wake. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa mashtaka miaka 9. Bwana alipambana na mambo nchi hii. Lakini nikasema sikiliza bwana, aliyetoka akaenda akafanya kosa mwenyewe uhalifu na nini, huyo alifanya kwa kujiamini. Mie moga mkurugenzi wa mashtaka, lakini sitoki mwangu kama gari yangu haina road license bwana, au haina bima. Mimi si ndo naishtaki? Angenishtaki nani? Lakini ndio utaratibu. Waulizeni, mimi mpaka watoto wangu walikuwa wanachukia wakati mwingine. Hawa askari wa traffic wengi wanajua. Gari yangu wanaijua ilikuwa. Sasa hii gari ya mzee huyu bwana hata usi hii kila kitu kiko sawa. Labda niwe nimesahau. Lakini bwana haitoki bwana. Kama haina road license naambia isitoke hata hapo nje. Sitoi, nikasema mimi ndio mkurugenzi wa mashtaka, atanishtaki nani? Itanishtaki nafsi yangu kwa sababu sivyo. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba madhumuni yetu ni hayo. Ndio maana tunasema twende tukaiangalie katiba yetu. Jamaa, tunakubaliana hapo? Tunapakubali. Naomba niingie jambo la tano. Jambo la tano lina mambo 10. Ili jambo la tano lina mambo 10. Tunasema kama tunataka tuinyooshe nchi yetu, kuna mambo mengi kadhaa, lakini tuanze na haya mambo 10. Haya tuyaainishe, yaende yakasimamiwe. Na mambo hayo 10, la kwanza ni mageuzi ya mfumo wa utoaji haki. Wote tunaosema tuzitazame mahakama tokea uteuzi wa mahakimu na makadhi, wanavyofanyiwa mafunzo, uwajibikaji wao, taratibu zao za kinidhamu, promotion zao na mengine, taratibu zao za utoaji wa haki. Na sio mahakama tu, kuna mabaraza mengi ambayo yanatoa haki za watu, tuyatazame. Hata mawaziri na watendaji wengine nao husimama wakati mwingine kama haki mtu anapo, kama watoaji wa haki katika hii kufukuzwa kazi mtu, kuachishwa kazi, hii ni haki ya msingi, lazima isimamiwe kwa haki. Lakini la pili ni mageuzi ya utumishi wa umma. Nasema tuwe na utumishi wa umma, ndio waliosema wenzetu. Uchawi uko katika kuwapata watu wenye sifa walionyooka na wakasimamiwa kwa maadili yanayokubalika. Sio kwamba kutazama huyu mwenzetu au si mwenzetu. Kuna siku nilikuwa nahojiwa na Wasafi FM, Wasafi TV. Mwandishi akaniambia, akaniuliza swali moja. Akaniambia tulikuwa tunamhoji makamu wa pili wa rais, sijui yupi huyo alomhoji, lakini aliniambia hivyo kwamba tulikuwa tunamhoji makamu wa pili wa rais. Akasema kwamba wewe siku nyingi walikuwa hawakujui kama wewe si CCM mwenzao, wamekupa vyeo vingi hivyo tokea sijui, lakini walikuwa hawakujui, walijua wewe CCM mwenzao. Mpaka ulipokuja kutaka serikali tatu ukatetea serikali tatu, ndo akajua kwamba si mwenzetu. Maana yake Hapo mnakoona nimepita nikatumikia kwa uadilifu, nisingepewa nafasi hiyo kama ningejulikana kama mimi si CCM. Sasa huo utumishi wa umma au utumishi wa babu? Neno hilo analisema makamo wa pili wa rais, msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Leo hajui kwamba mtumishi wa umma hatakiwi afanye kazi zake kwa mrengo wa siasa au halazimiki kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Ndio katiba inavyosema. Leo anasikitika, sasa hatukumjua mapema tu huyu, lakini bahati mbaya yeye tu ndo alikuwa hakujua mapema. Maana mimi nimeitwa na Dr. Salmin tokea 96 nishapelekewa kesi kwamba sina kadi ya Chama cha Mapinduzi. Nikaambia mheshimiwa, mimi ni mtumishi wa umma, naibu mwanasheria mkuu, katibu mkuu. Sasa kadi hiyo inanihusu nini? Mtumishi wa au umesikia mimi nina kadi ya chama chengine? Ndio maana anasema mimi nimeingia serikalini mpaka nimetoka, sikuwahi kuwa na kadi ya chama chochote cha siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Na anayetaka kuniita hilo mwongo aje nayo kadi aseme hii ndio ilikuwa kadi yake nilipoamua kuingia kwenye siasa. Na ndio maana mimi nafurahi, na ndio maana mkiniona mimi na ACT Wazalendo, ACT Wazalendo na mimi bado chama changu cha mwanzo. Tumefahamiana? Huo ndio tunaotaka, utumishi wa umma unyooke. Hii hadithi ya kwenda unakwenda kwa sheha. Siku moja tumekwenda kule Pemba, kuna sehemu inaitwa Shehia Mjananza, ndio Mjananza, jimbo la Pandani. Sheha kwenye mkutano bwana ananiambia, mheshimiwa, mie chama changu ni Chama cha Mapinduzi, mie ni mwanachama cha Mapinduzi. Kaambia bwana sheha, hayo matusi msikitini, maana we ni mtumishi wa umma sheha, we si mwanasiasa. Unapokuja kwa yasema hapa hadharani yanahusu nini? Kama una kadi sawa, kaa nayo, lakini si ya kujitangaza. Unaambia hawa wengine wote kwamba wewe si upande wako, sio sawa. Kama unayo baki nayo mwenyewe. Lakini leo mtumishi wa umma tena anakuuliza we chama chako chama gani, kabla hajakupa huduma, na wapo wamejaa. Naam, au wakuu wa mikoa wilaya ndio usiseme. Mimi kuna mkuu wa mkoa mmoja wengine sijui hivi vyeo wanakwenda navyo akhera, sijui, bora nisiyaseme. Jengine ni mageuzi ya serikali za mitaa. Tumesema serikali za mitaa ni serikali za wenyewe wananchi, chini ya diwani, kusiwe na mtu mwingine. Hii ndio serikali yao, ndio ukaitwa serikali ya mtaa. Na kama kuna mtu mwingine awajibike kwa diwani, sio awajibike kwa serikali kuu. Ibaki tuzipe heshima kama kweli serikali za mitaa ziwatumikie watu kwa mujibu wa watu wanavyotaka. Ndio asili ya serikali za mitaa. Tumefahamiana? Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne. Jambo la tatu katika jambo la tano. Jambo la nne ni suala la vitambulisho vya Mzanzibari. Tumesema nchi hii inasema kwamba ili uwe rais lazima uwe Mzanzibari, tena wa kuzaliwa. Uwe mwakilishi lazima uwe Mzanzibari kwanza. Uwe sijui nani, uwe Mzanzibari. Utumishi wa umma kwa Wazanzibari. Lakini leo wote hao tupo, lakini sisi na Wataliana hatuna tofauti, ni wakazi. Katiba inasema tuwe na Mzanzibari utakavyopatikana, utakavyoondoka, Utaelezwa kwenye sharia na sharia ipo, lakini kuna aliye ambaye ana kitambulisho cha Mzanzibari hapa? Suala la Mzanzibari mkazi ni suala la uchaguzi, halihusiani na utambulisho wa mtu. Mbona wenzetu kule bara hawakupewa cha Mtanzania mkazi? Eti jamani, wamepewa Mtanzania, au sivyo? Sasa leo sisi tunaogopa nini? Maana hapa ni kama vile hatujatimiza masharti. Tuna rais anayetakiwa awe Mzanzibari, lakini hana utambulisho kwamba yeye ni Mzanzibari. Ne? Na tunafanya mambo yote sote, mawaziri, wawakilishi, nani. Tumepiga, nawaambia ni sasa tumepiga sala zote, kablia, baadia, faradhi yenyewe, lakini hatuna udhu. Sasa sijui sala hiyo inakuwa vipi? Tunataka tuurudishe jamaa, mtukutia udhu kwanza ndio akasali au vipi? Tunataka turudishe udhu kwanza. Hii ni haki ya watu ya kikatiba, lazima iwepo. Tunamwogopa nani? Sasa sote tumekuwa wageni. Eneo la tano ni maeneo mahususi ya mageuzi ya uchaguzi ikiwemo daftari la wapiga kura. Sasa hivi daftari la wapiga kura limekuwa kama makaburi, maana limejaa maiti, au si kweli? Kaka yangu mimi kafa tokea mwaka 2021 na anajulikana, lakini bwana alipokwenda kwenye daftari yumo bwana. Na kaka yangu baba mmoja mama mmoja, katulia Maalim Saidi kwenye daftari, na wenzake wengi mnajua nyewe kwenye daftari kila jimbo watu walio maiti waliomo ndani ya daftari la kupiga kura. Wageni wengine hata hawajulikani, manake kitambulisho sura ya mwanamke, jina la mwanamume. Kweli si kweli? Sasa tunafanya mzaha huu vipi na nchi? Tunasema lazima kuwe na mageuzi. Suala la kura ya mapema sitaki niseme sana, maana naweza nikapata kitapishi hapa. Na mfumo wenyewe wa kupiga kura. Jambo la ngapi hilo? La tano katika jambo namba 5. Jambo la sita ni uwepo wa tume ya maridhiano. Nchi tushachoka, watu wagombane wapigane ndio tuitane. Kuwe na chombo maalum, watakapoona kuna mtu kaharibu, kunaharibikiwa, wapi tutengeneze, ifanye kiwepo chombo hichi cha kudumu cha kisheria. Tumeelewana? Wenzetu wanao Kenya wanacho, wanaita National Cohesion Commission. Jambo la saba, jambo la nane ni vyombo vya habari vya umma. Tunajua sisi vinavyotumika vimekuwa kama vyombo vya CCM, sio tena vyombo vya umma. Tunalipa kodi sote, pengine sisi tunalipa zaidi kuliko wao, lakini vimekuwa vyao na vina wataalamu, lakini utaalamu wameuweka pembeni. Jambo la tisa, vyombo vya ulinzi katika uchaguzi. Sasa hivi imekuwa huu uchaguzi ni operation za kijeshi. Tuliwahi kuambia, namshukuru sana mwanasheria mkuu wetu, maanake huwa halazi. Alikutana na mmoja katika wakubwa tume ya uchaguzi, sitaki nimtaje. Yule bwana akachokonoa. Niambia utakuya chokonoa kwa Omar Said Shabani hapa. Na akamwambia, ambia bwana, mimi tunashangaa nyinyi mnapojipaka mkajivisha kwamba eti sisi tunaona nyie mnajitia kwenye lawama bure, mnajipaka damu kwamba na nyie mmeua simba. Sisi tunajua nyinyi hamkufanya lolote. Sisi tunawaonea huruma, wala sisi hatuwalaumu nyinyi, kwa sababu tunajua nyinyi hamkusimamia uchaguzi, ulikuwa na wenyewe, ilikuwa ni operation maalumu, na taarifa hizo tunazo, na babu hapa anazo kwa maandishi.
Nani akisimamia nini, nani akisimamia wapi, na tukipewa na hao hao, kwa sababu watu wamechoka. Hao wanaopewa kufanya vurugu wamechoka, na wao ni binadamu. Naambia wallahi, babu anayo tena kwa maandishi yote yaliyojiri, yaliyotokea. Sasa leo unatuambia tumekwenda kuchoma moto fomu. Sisi tunajua fomu mnakwenda kuchoma moto hamkuwa nazo. Geresha bwege tu ile, hapakuwa na fomu kwa sababu hazikujazwa. Sasa funika funika, Ndio maana na watu wamechachamaa, lazima zichomwe moto. Tumefahamiana? Ile AI tu kama neno ya siku hizi, Hapana fomu iliyojazwa iliyochomwa moto haikuwepo. Sasa tunasema hii lazima haya mambo twende tukaya wafanye kazi yao ya kulinda katiba ya nchi, sheria za nchi, ndio wajibu wao. Na la 10 ni muundo bora wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kule Pemba anasema sasa hivi tuna serikali ya pamoja, sio ya pamoja. Umefahamu? Tuna serikali ya pamoja, sio ya mawili, sio ya pamoja. Kwa hivyo twende tukaiangalie namna gani ya kuirekebisha. Jamani, tumefahamiana? Mimi niwaulize katika haya kuna lipi baya? Kuna lipi la kuharibu nchi hapa? Kuna lipi la siri hapa? Lakini mnasikia wenzetu wanavyorapa wengine. Kundi la tatu. Jambo la sita, ndugu zangu, baada hayo kama nilivyosema, jambo la tano lina maeneo 10 ya kwenda kuyaangalia. Jambo la sita ni mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Ndio tukasema huu mahsusi twende tukauangalie kwa upana wake na namna gani utakavyoweza kuwa bora, ufikie dhamira na malengo yaliyokusudiwa. Tumefahamiana? Hilo jambo la ngapi? La saba. La sita. Na la saba na la mwisho tumesema ni kwenda kuweka mfumo wa utekelezaji pamoja na ratiba. Na hii ndio itakuwa ajenda yangu ya pili, kwamba hatujakubaliana tukasema sawa twende tukasikilize mshindo. Tulikubaliana na pia pawe na ratiba, pawe na mfumo wa utekelezaji. Tumefahamiana? Mmeyasikia yote saba, na saba moja na moja ya tano ina vitoto vingapi? 10. Kwa hiyo ukifanya hesabu unaweza kusema yako 17, au sio? Sasa nizungumze hili, si ndio mnalojiuliza? Sawa, tushakusikia, lakini tuko wapi? Tutakwenda vipi mbele, au sivyo? Sasa kwa kupitia hii ajenda ya mwisho tulikubaliana kwamba la kwanza, haya mambo yote ukiyaangalia, kwa mfano ukizungumza suala la mchakato wa katiba mpya, kuna namna nyingi za kufanya mchakato, au sivyo? Kuna taratibu nyingi. Je, wananchi washiriki vipi? Washirikishwe vipi? Kwa utaratibu gani? Tukamwite tena Warioba na aje afanye kazi ile Zanzibar? Au tuunde kamati, tuunde tume, au tufanye utaratibu gani? Kwa sababu kuna namna nyingi ya kuyafanya mambo haya, au sivyo? Kwa kila ajenda ukiangalia kuna masuala kama hayo, wa namna gani mambo haya yaende yakatekelezwe. Kwa hivyo, la kwanza tumekubaliana kuunda kamati ya pamoja. Ukisoma lile tamko linasema kamati ya pamoja kazi yake ni kwenda kujadili na kushauri upeo na taratibu za utekelezaji wa haya mambo.
Yaani ni sawa sawa. Kwanza la kwanza tunakwenda kutafuta mchoraji wa ramani, hili jengo liende vipi? Tumefahamiana? Hawa watakwenda kukaa jamani, kwenye mchakato wa katiba mpya. Tunadhani kwamba kuwe na utaratibu huu, kuwe na tume peke yake, kuna mambo labda ya kuyazingatia, kuna yani ule utaratibu wote mzima wa kwenda mpaka ikapatikana katiba mpya. Wao watakwenda kuyajadili, wataleta mapendekezo. Baada haya yote yakikamilika, mapendekezo yao kwa kila item, kwa kila ajenda hizi, baadaye kitakachofuata kutaundwa tume ya kusimamia utekelezaji. Hii kamati ya pamoja kama tulivyosema itakuwa na wajumbe sawa kutoka kwao na kutoka kwetu. Itakuwa na secretariat ya pande zote itakayojumuisha pande zote mbili, na itapewa kazi kwa kufuata hadidu rejea zitakazokubaliwa na pande zote mbili na ndani ya muda maalum. Tumefahamiana? Itaundwa kwa pamoja, itakuwa na hadidu rejea zitakazokubalika na pande mbili, na itafanya kazi ndani ya muda utakaokubalika na pande zote mbili. Naomba niwahakikishie kwamba kazi hii ya kuandaa haya mapendekezo hii ifanye kazi namna gani? Ndugu zangu, tumeikamilisha, wenzetu wamekamilisha, sisi tumekamilisha, na tumebadilishana nyaraka. Wao tumewapa ya kwao, ya kwetu, na wao wametupa ya kwao. Tuyapitie, tunategemea ndani ya muda mfupi ujao tukae kitako. Haya sasa tukubaliane, jamani, yeye mmeleta hili lakini hivi, yeye mmeleta hili lakini hivi. Tumeelewana? Baadaye tupate hadidu rejea na baadaye tuwape majina hawa kutoka kwetu fulani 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 tunapendekeza. Na sisi ukweli tungependa hawa tunao watakaosimamia kazi kadri itakavyowezekana, wale wasiwe na uchama, wawe na unchi, wawe weledi, wawe wataalamu, wawe watu huru. Tumewaambia wenzetu hivyo, kadri itakavyowezekana tupate watu wa kutengeneza nchi. Hapa hatuendi kutengeneza jambo la chama, tunakwenda kutengeneza jambo la nchi. Tupate watu wanaoiweza hii kazi, isiwe kazi ya funika kombe. Na baada ya wao kukamilisha kazi yao, ndio itakuja tume ya kusimamia utekelezaji. Tume hii itaundwa kwa sheria. Sheria, mswada utatayarishwa na sisi tumeshatoa mapendekezo, na baadaye utakwenda Baraza la Wawakilishi. Itakapokamilika hii kazi ya kamati ya pamoja, itaundwa tume ya kusimamia utekelezaji. Kwa majukumu yao yatakuwa kwa mujibu wa sheria na watafanya kazi kwa mujibu wa ratiba itakayoelezwa ndani ya sheria. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapo ndio tulipo, msione kimya, kwa sababu haiwezekani jamani. Mhogo ushamenywa, tukaja tukatoa ripoti. Nazi ishakunwa, tukatoa ripoti. Sasa hivi fulani achujia au sivyo? Sasa hichi kimya, kama mlivyotuamini tukenda na haya mpaka tukafika hapa tulipofika. Naomba ndugu zangu muendelee kutuamini kwamba haya tutaendelea inshallah kuyasimamia. Na mimi niwaambie kwamba uzuri muwe na amani, kwa sababu hili jambo si la mtu mmoja. Unaona kwenye mazungumzo tu tumekwenda na babu. Maana Uthmani chumvi ikiwa nyingi safura ikamzidi, babu atamtuliza. Lakini saa nyingine unaona kumbe babu yake kali. Hubidi mimi ndo nimtulize babu leo. Huko leo usiende huko. Haya, fanya ni mawe yako ya mfukoni. Ndio nilikuwa namwambia.
Kwa hivyo kama tulivyotupa imani tukayasimamia haya mpaka tukafika hapa, ndiyo tutakavyosimamia mengine. Sasa baada wengine wanatuuliza sasa kuingia lini? Mimi nashukuru kwamba leo watu wametufahamu ndugu zangu. Maana tulipomaliza uchaguzi tu wengine tena walikuwa na wasiwasi. Sitaki niwataje, wamo humu ndani. Sasa mnaingia lini? Tunaingia lini? Kimuuliza mtu wapi? Si ndio huko serikalini. Wengine wakiuliza kwa sababu waliambiwa bwana huko hawa watu wamekwenda kudai bwana wapewe na ukuu wa mkoa, wapewe na mkuu wa wilaya, sijui nafsa tawala, sijui huko sehemu yenyewe watu wakitishana. Bwana huko naona wengine tutakosa kazi. Si hatukudai hayo. Sisi hatukwenda kudai hayo. Sasa wenzetu wengine nao walipata tamaa wakasema basi nitakosa, lakini hata afisa tawala na mimi naweza nikapewa. Huko hatuko. Tungependa hayo yatokee, lakini kwetu sisi hicho sio kipao mbele. Tukiyatengeneza hayo yatakuwa. Tukipata sisi serikali tunasema kwani sisi hakuna wenye akili wa kuwa masheha? Hakuna wakuwa wenye akili wa kuwa wenye uadilifu wa kuwa madisi au afisa tawala? Sasa kwa nini mzingatie mseme chama chenu tu? Sio nchi inavyoendeshwa. Ndio tunayoyakataa na ndio tunaotaka tuyakataze vile vile. Lakini huko sisi hatuwalazimishi wenzetu, tunachotaka mfumo ndio ubadilike. Tumefahamiana? Kwa hivyo tulisema haya mambo, maana wengine wenzetu huko wana nini? Hao ndio wakaidi. Si, maneno chungu nzima. Maana wengine huwatoa roho hata hivi vigari. Huona kwa nini basi kama hataki kuingia, kwa nini basi anapanda gari ya serikali? Jamani, tunazungumza jambo kubwa la nchi, mtu ashughulishwa na kigari. Wengine huwaambia jamani, sikilizeni, kwetu sisi gari ni utaratibu tu. Lakini mimi nimeingia kwenye sherehe za mapinduzi za miaka 60, silikuwa juzi 2024. Ile siku ya sherehe za mapinduzi nimeingia pale Amani na gari yangu binafsi ndio nilotumia. Prado yangu nyeusi, nenda kaangalie kwenye picha au video ile utakayoiona ni ya kwangu binafsi. Sasa mimi ndo sina uwezo wa gari hii ninayopanda. Gari gani nayo? Watu wakizungumza gari. Wenzetu huko ndiko waliko, wanashughulishwa na kitu kidogo kama hicho. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Kwa hivyo sisi tunachosema ni kwamba tulikubaliana utaratibu. Jamani, kwanza twende tuzungumze, tukubaliane, tuje na tamko la pamoja, tusaini hizi ajenda za kuchukuliwa hatua. Baada ya hapo tuje tuunde kamati ya pamoja. Tukishakuona kamati ya pamoja imeundwa kweli hapa, na sisi wenyewe na wananchi tunaowasimamia wataona kama kweli sasa kuna mwelekeo wa kwenda katika utekelezaji. Na hapo ndio sisi tutakuwa sasa na sababu ya kuingia ndani ya serikali, tukashirikiane na wenzetu kuyasimamia, kuyatekeleza haya. Kabla ya haya unakwenda kutekeleza nini? Unakwenda kusimamia nini? Baada ya haya si ndio tutakuwa nalo jambo la kwenda kusimamia? Si tumeshaweka utaratibu, tumeshachagua watu, na sisi tuna haki, wajibu wa kuwasimamia watu wetu, au sivyo? Sasa ulizeni ile kauli yetu maarufu, hawa jamaa vipi je? Kwa hivyo sisi hili liko wazi, liko clear, na tumesema wala hatuna haraka wala hatuna pupa wala papara. Haya mambo yaende kwa utaratibu wake, yaende kwa ngazi. Sisi tutapita, siku hizi kuna ngazi za umeme zile, moja inapanda moja inashuka. Sisi hatutopanda kama tunataka kupanda, hatutopanda ngazi inayoshuka, tutapanda ngazi inayopanda. Ndio akili, ndio nidhamu.
Tumefahamiana? Tumeelewana mpaka hapo? Maswali sie tumeajibu? Naam. Tunachosema sasa ndugu zangu, baada ya haya yote nimalizie kwa kusema pamoja na haya tunafahamu tuna changamoto. Tuna changamoto. Na hizi ndio tunazosema sisi ACT Wazalendo ndio viongozi. Lazima tuzifahamu, tuzijue na tuwe na namna ya kukabiliana nazo. Changamoto ya kwanza kubwa ni sisi wenyewe. Tumefikishwa pahala, wakati mwingine ndio ubinadamu. Tumefikishwa pahala tumekuwa wanyonge. Tunaona kama haya kama vile tunafanyiwa ihsani, tunadai kinyonge. Wengine ukisema kitu anasema ah, lakini sasa mkisema hivyo si mtaharibu. Maana anaona kwamba labda kama haya, maana wengine wanataka haya tusiyaseme. Wengine wanataka tusiseme kwamba kwa nini tukaamua kuyatafuta haya. Hawataki tuseme hali ilivyo iliyotupelekea hapa. Sasa kama hukusema ugonjwa, utaulizwa wewe unataka dawa, pesa ya dawa ya nini? Au sivyo? Si ndio? Si tunawaeleza jamani, sababu ya hivi ni hii, ndio maana nadai hizo pesa za dawa kwa sababu ugonjwa wenyewe ni huu. Maana hujulikani, sasa pengine unaomba dawa Panadol, pesa za Panadol tu. Kwa nini kwenda kuomba sijui dawa gani kidonge shilingi 1000? Niwaombe ndugu zangu, naomba hili tuondoke nalo, tuwe nalo moyoni mwetu. Nchi yetu imeharibika, imeharibiwa, imevurugwa. Tunakokwenda siko. Tunayataka haya kwa sababu ya nchi yetu kwenda kuitengeneza. Si ya ACT Wazalendo haya, si ya Othman Masoud, si ya Babu Duni, si ya Jussa. Haya ni yetu, ni yenu wananchi. Lazima haya tukayapambanie, na mwetoke hapa, mtoke hapa, mwende mkawasomeshe hao wengine wanaotiwa kasumba. Wenzetu wanatiwa kasumba, nchi ishauzwa, tushasalitiwa. Nchi hiyo kauziwa nani? Babu Duni atakwenda nayo wapi nchi? Jussa atakwenda nayo wapi? Atakwenda mbio, mwisho ataishia kae. Au sio? Ukiniambia mimi nitakwenda nayo mbio, mwisho nitaishia nayo msani. Maana ndio walikozikwa mababu zetu, mababu wa babu zetu. Ndio pahala pakubwa nitakapokimbilia. Sasa hii ni kasumba wanaotiwa wenzetu, waone ni uhasama, waone jambo baya, waone kuna kuja balaa nchi hii. Kuna kasumba hii ya kwamba nchi hii ya kimapinduzi. Ndio tulisema siku ile pale Ikulu kwamba tumefika hapa lakini tuko makundi matatu. Sasa ili kundi la tatu hili bwana, hili lina wenye wana maslahi ya kusibadilike chochote, mambo yaende kama alivyo, waingie wanavyotaka, wachague wa kwenda kuwachunga, wachague majaji wanaotaka, wafanye vurugu yote nchi hii, watumie, wasiulizwe, wasihojiwe, wakihojiwa wakali. Utafikiria umekwenda kumwambia, umemhoji kuhusu pesa zake. Mimi nakuhoji pesa ya serikali ya yetu pamoja, ya watu wote, na ndio dhamana yangu. Sasa ukali unatoka wapi? Ukali fanya kama una biashara yako ya uroje imeharibiwa, ndio uwe mkali. Mtu kaja kukuhoji, namuuliza inakuhusu nini wewe? Lakini tumekupa mabilioni ya dola uyasimamie, alafu tena hautaki kutujibu. Haiwezekani. Sisi tunakufa njaa huku. Haiwezekani au vipi? Tukuulize wewe vipi, lakini unakuwa mkali kwa kuhojiwa kwa jambo letu. Sasa wanachotumia kisingizio, maana nchi hii kumekuwa na siasa Sijui za nini hawa, si ndio tulivyoanza Babduni, hawa mahizbu, au sivyo? Hichi chama cha Wapemba sijui mwisho sasa hivi sijui hawana pa kushika, wamebaki kwamba nchi hii ya kimapinduzi iendelee kuendeshwa kimapinduzi. Ukimtizama wanasema mapinduzi, hayajui mbele wala nyuma, hana nasaba nayo, hana sharafu nayo, hata hajui yalikujaje, yalifanywaje, malengo yake. Mimi namshukuru sana leo makamu hapa kaeleza utandu na ukoko, ikiwemo aliyoeleza mzee Karume juu ya malengo ya mapinduzi, na akapitisha sheria namba 6. Yale aliyosema yakawekwa ndani ya sheria namba 6 kueleza nini malengo ya mapinduzi. Lakini leo kuna mtu kashaiba, anapoambiwa anasema nchi ya kimapinduzi. Mapinduzi ile ndio wizi. Nchi ndio ya kwanza kutunga sheria mahsusi ya kuunda chombo cha kupambana na rushwa mwaka 74, miaka 10 tu baada ya mapinduzi. Kitengo mahsusi cha kupambana na rushwa, kimoja Pemba, kimoja Unguja, viliundwa mwaka 74, sheria yake ikapitishwa mwaka 75. Sasa kama mapinduzi ni wizi, wengeunda chombo hicho? Naam. Unamuuliza sasa, mapinduzi yao mnapindua nini nyie wenzetu? Mpaka leo miaka 60 halijapinduka tu. Linafika vipi hilo linalopinduliwa? Ujinga, wazimu tu. Kutaka mtu ajifiche kwenye kichaka ale, asiulizwe. Hakuna hayo. Hii si dunia hii. Sio dunia hii, ishapita wakati wake. Tunataka tutengeneze nchi yetu, tuwe pale tunapostahiki. Nchi imedabirika. Tumefahamiana ndugu zangu? Kwa hivyo wajibu wetu haya tukayapambanie. Wajibu wetu haya yenye kasumba haya, mtakuja nyie mtatiwa nini? Hakuna litakalokuwa, mwambie sawa. Mwambie sawa. Tunayaona yanayotokea. Kwanza tengeneza huko kwako kwanza, usivuje. Au sio? Kama hodari kweli, tengeneza huko kwako kusivuje. Lakini chururu unakuja kutuambia sisi alhamdulillah tumekaa tumestarehe. Sasa haya mambo, hizi kasumba za kijingajinga hizi, nyie zisikilizeni. Kulia itokee kushoto, safari inaendelea, tunajenga nchi. Ndugu zangu, tuko pamoja katika hayo. Tumefahamiana, tumekubaliana, tutaifanya kazi hii tukawatoe taka za masikio wenzetu. Tutaifanya kazi hiyo. Mimi sina wasiwasi na kati. Nawashukuru sana, asanteni sana.